E bwana, vipi?
Da, poa kaka, vipi?
E bwana, mimi nataka tuzungumzie biashara. Mfano leo hii mtu anataka kuanza biashara hii ya kuuza vifaa vya bodaboda na pikipiki, ni vifaa gani ambavyo anatakiwa awe navyo kwa kuanzia yani?
Kweli kabisa. Ni vifaa vidogo vidogo kwamba yani vile ambavyo vinaweza zikawa vinatumika kwa haraka kwenye pikipiki kuliko kitu chingine chochote.
Kwa mfano labda,
Yani kwa mfano oili, brake shoe, taa, nini. Huwezi ukatembea bila balbu, umeona? Huwezi ukatembea bila yani pikipiki haileti mwelekeo unaenda wapi wala unaingia wapi. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo kwanza unatakiwa uanze navyo na kuanza kutafuta biashara ya mtaji kuendelea mkubwa.
Mfano watu wenye magari anakuambia bwana, mimi nikiendaga kufanya service labda kumwaga oil inanigharimu labda kiasi fulani, labda 100,000 au 150,000.
Ndio
Upande wa watu wa bodaboda, mfano mtu akija kumwaga oil inaweza kumchukua shilingi ngapi?
Yani mtu bwana kama akitaka kuja kumwaga ni toto ni 11,000 na ufundi pamoja na kumkazia pikipiki, maana ukiwa unamwaga oil lazima ukaze pikipiki, umsafishie vitu karibia vingi, uweke breki vizuri, kila kitu inagharimu kama inakuja kwenye 13,000.
Hiyo haitegemei labda huyu labda anaendesha boxer au labda huyu anaendesha pikipiki gani.
Haitegemei, yani ni pikipiki yoyote unaweza ukawa unafanya hiyo kazi, umeona, ya kukaza pikipiki, kumrekebishia breki, kulainisha kebo na nini, kutokana na safari iwe nzuri kwake.
Kwa mfano sasa mimi labda nataka nianzishe biashara ya kuuza vifaa hivi vya bodaboda au vifaa vya pikipiki. Kwa ushauri wako labda nianze na kamtaji ka milioni ngapi? Yaani labda ndio mimi ndo najitafuta yani.
Yani bwana, yani kiufupi huwezi ukaanza na biashara na mtaji mkubwa sana, umeona, unabidi uanze na kidogo kidogo. Unaweza ukatafuta hata kama milioni 2, milioni 3, milioni 5, umeona, ni mtaji mdogo sana huo mpaka utapokuja kufikia hiyo milioni 30, milioni 20, milioni ngapi? Yeah, kama
Na kwa mfano mtu anapoanzisha hii biashara inabidi na yeye awe fundi au anaweza akaanzisha tu bila kujua mambo ya ufundi?
Yaani bwana, biashara kama hii sawa, hii siwezi nikasema lazima uwe na fundi, umeona, siwezi kusema ina umuhimu sana kuwa na fundi au ina umuhimu sana kuwa peke yako, lakini nzuri ni kwamba unatakiwa kama unapokuwa umefungua kitu kama hichi, fundi pia awepo hapo hapo vizuri.
Na tunapozungumzia kwa mfano mimi nimeanzisha hii biashara sawa. Mimi binafsi naipenda biashara lakini ufundi siujui. Sasa kwa mfano labda nataka nitafute fundi nimweke fundi, labda naweza nikaa namlipa shilingi ngapi labda ile?
Yaani fundi ni jinsi ya uongeaji wenu, yeye anaweza akawa anajilipa mwenyewe kwa nje au unaweza wewe kumpa hela, lakini pia kizuri zaidi ni ajilipe mwenyewe kwa nje.
Ajilipe mwenyewe kwa nje.
Yani wewe ni akuungishe tu kama vitu, labda kama siku akiwa amekuomba kitu fulani ana utamsaidia, inabidi umsaidie.
Na kwa mfano kitu kingine ambacho nataka kujua, mtu anakuja kwenye ofisi yako anaangalia kutokana na fundi mzuri uliokuwa naye au anaangalia tu wewe kwa sababu vifaa vyako vya bei rahisi?
Yaani sio kwanza, unaweza ukakuta kitu cha bei rahisi afu kikakaa siku mbili tatu, unashangaa yule mteja hawezi kurudi tena. Inabidi kwanza uwe na vifaa ambavyo ni uhakika, umeona? Kwa hiyo yani ni kama hivyo yani.
Yaani inabidi
Yani hapo ukubwa ni fundi, uwezo wake wa kutengeneza kile kitu kikakaeje, kikafanyaje, kwamba ni lazima pia utategemea fundi kwa muda mwingi. Fundi anatakiwa awe mzuri na kazi zake zieleweke, ndo wateja watakuwa nao wengi.
Kwa mfano tunapozungumzia issue kwa mfano hii ya oil.
Issue ya oil.
Mtu akitaka kuja kununua labda ile oil kama oil akafanya yeye mwenyewe, mwage mwenyewe kila kitu, anaweza akagharamika shilingi ngapi hapo?
Yaani yeye amwage mwenyewe. Huwa mara nyingi bwana spana haruhusiwi kushika mtu ambaye yani sio fundi. Kwa sababu anaweza akafungua labda akafunga na akavunja na akaingia hasara zaidi ya kile. Kwa hiyo lazima awepo fundi afungue. Ile inategemea sasa, unakuta kuna sehemu nyingine ni hamna sehemu ambapo utaweza kukuta umetembea hamna fundi, si ndio? Pawe na spana. Spana zinakuaga hamna. Yaani hiyo inakuaga ni duka kama ya jumla au ni anauza tu vitu labda rejareja na jumla, lakini spana hawezi akawepo, zikawepo. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo utaenda afu utakuta spana labda zipo, lazima fundi naye atakuwepo, labda awe wamezinguana, ameondoka kwa muda na nini, lakini lazima fundi awepo sehemu ambayo ina spana.
Na inawezekana kwa mfano labda mimi labda ndo biashara ya kwangu, alafu mimi huyo huyo nikawa fundi, hicho kitu kinawezekana?
Kinawezekana, ni wewe tu yani. Kinawezekana kabisa eh.
Na tunapozungumzia sasa hii biashara, unajua kila biashara ina msimu wake. Kwa mfano kuna biashara zingine zinafanyika sana kipindi cha jua kali, nyingine kipindi cha mvua.
Yeah, ipo hiyo kitu katika biashara.
Sasa kwa mfano wateja wako mara nyingi wanakuja kipindi gani?
Kipindi changu mimi bwana, mimi huwa natengeneza kazi vizuri kwanza, cha kwanza, umeona?
Mimi sitegemei kwamba jua liwake mvua iwe mvua, yani mvua inyeshe au jua liwake, sitegemei sana. Mimi kila siku kazi zinakuja, nafanya kazi vizuri kutokana nafanya kazi kwa uaminifu na kwa hali ya juu yani.
Ishawahi kutokea labda mtu akaja akataka umtengenezee kitu fulani au kununua kifaa fulani alafu akakuta wewe hicho kifaa hauna?
Ya, vipo vingi ambavyo sina kwa sababu mimi mwenyewe bado na mtaji mdogo, sijafikia level fulani ya kuwa na mtaji mwingi ya.
Tukizungumzia mitaji mikubwa, wao watu wenye mitaji mikubwa wao tuseme wao wanaanziaga kwenye mamilioni mangapi huko?
Yani sio milioni kama tulivyoongea awali ya kwanza kwamba lazima utaanza na biashara ndogo ndogo mpaka itapokuwa, si ndio? Yeah.
Sasa na kwa mfano katika vifaa vyako ambavyo au katika service zako ambazo unafanya ni service gani ambayo watu wengi wanakuja wanaiulizia?
Ni service nyingi tu, yani inategemea na vifaa ambavyo upo navyo na ubora wake pia, yani hivyo yani, kwa sababu unaweza ukawa na oili, unaweza ukawa na kama na black shoe, unaweza ukawa na taa za mbele, unaweza kuwa na side mirror nini, yani kutokana kuna vile vitu muhimu ambavyo unajua kabisa huyu mtu asipokuwa nacho, umeona inaweza ikaleta kidogo hitilafu barabarani. Kwa hiyo lazima nizingatie nipo navyo kutokana na vitu vingine kama vya kubadilisha tu vidogo vidogo.
Na tukiangalia hapa mfano una vifaa vingi, kwa mfano kifaa ambacho cha bei ya chini ambayo gharama yake labda tuseme hichi gharama yake ya chini inaweza ikalenga kama kwenye shilingi ngapi hivi?
500.
500.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni kifaa gani?
Ni kama balbu ya nyuma, pia kipo hadi cha 300.
Ni balbu zile.
Yeah, eh.
Na kifaa ambacho kwa mfano mtu kifaa hicho ambacho akikiharibu kichwa kinamuuma.
Kipo. Ukiharibu injini inabidi ulipie 800,000.
Hiyo ni hela ndefu, injini 800,000. Na wewe unambadilishia au inakuwaje?
Eh, inabadilishwa.
Maana yake wewe unakuwa unazo hizo unauza hizo.
Kwa sasa hivi nimeishiwa, sina hapa.
Na vifaa vyenu vinatokea nchi gani? Labda ni China au inakuwa?
Vingi bwana, yani ni makampuni tofauti tofauti kama unavyoona hapa, hivyo.
Bwana, swali lingine ambalo nataka kuuliza, kwa mfano muda gani ambapo ukifungua ile, unajua biashara siku zote watu wanafungua asubuhi. Ukifungua ile asubuhi mpaka mida saa ngapi unakuwa unafunga?
Yaani bwana, ufunguaji hapa ni saa 1.
Saa 1 asubuhi.
Na ufungaji ni saa 1. Yeah.
Na swali la mwisho, kwa mfano sasa kijana anataka aanzishe biashara kama hii. Katika kitu ambacho wewe binafsi unaweza ukamshauri kutokana na uzoefu wako akizingatie sana ni kitu gani?
Yaani ni uaminifu. Kama akiwa ni fundi ni uaminifu, na kama akiwa ni wa dukani ni kwamba anatakiwa awe na asiwe na tamaa, yani kwamba kuongeza vitu bei na nini, yani anatakiwa aende bei sawa na wenzake. Yeah, kitu kama hicho.
Okay, sawa. Maana yake awe mwaminifu na asitangulize mambo ya tamaa tamaa.
Yani anatakiwa kitu kama wenzako anauza bei, inategemea, lakini unakuta umejumua labda bei kubwa, lakini huwa vitu vingi unaweza ukakuta hapa hapa ni 3,000, ukiulizia kote maduka yote unaweza ukakutana na bei hiyo hiyo. Yeah.
Bwana, nashukuru sana mzee.
Asante sana. Unaitwa nani kwanza? Hujanitambulisha mwenzangu.
Mimi naitwa Hussein. Nashukuru sana bwana, nashukuru kwa interview hii. Najua watu wengi wakiangalia wataelimika.
Amen.